Majina naitwa Mohamed Isa Simbano, ni meneja mkuu wa kampuni ya Jatu PLC. Leo tupo hapa kwa ajili ya kuweza kufahamu zaidi kampuni yetu pendwa ya Jatu PLC. Jatu ni kirefu cha neno jenga afya tokomeza umaskini. Kwa maana nyepesi kabisa, Jatu ni kampuni ya umma inayowaunganisha wakulima wadogo wadogo na kuhakikishia kulima kilimo cha kisasa. Na kampuni hii imesajiliwa tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2016 BRELA kwa kupewa namba ya usajili 130452. Kampuni hii inajihusisha na mambo makuu matatu: kilimo, viwanda, masoko, lakini pia tuna mikopo ya kilimo na mikopo ya maendeleo, ambapo mikopo ya kilimo haina riba. Tangu kuanzishwa kampuni ya Jatu mnamo mwaka 2016, tumefanikiwa kuwaunganisha wakulima wadogo wadogo katika maeneo mbalimbali wapatao 5,000 na kuweza kulima jumla ya ekari 8,978 katika mazao ya mpunga mkoa wa Morogoro, mahindi na alizeti mkoa wa Manyara Kiteto, pia zao la maharage mkoa wa Tanga eneo la Kilindi. Mazao mengine ni machungwa pamoja na parachichi katika mkoa wa Njombe na Tanga.
Jatu, jenga afya, tokomeza umaskini.
Kazi kubwa ambayo tunaifanya ni kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kama vijana maeneo mbalimbali ya nchi ili kuweza kuongeza uzalishaji wa chakula kwa ajili ya kuwa na malighafi za kutosha katika viwanda vidogo vidogo tunavyovianzisha. Na ili kufanya hivyo tumetengeneza mazao ya kimkakati ambayo tunaanza nayo, na haya mazao pia tumeweka kikanda kwamba katika mkoa wa Manyara tunahusika na zao la mahindi pamoja na alizeti, ambapo wakati tunazalisha bidhaa inayotokana na mazao hayo. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hivyo kwa kufanya utafiti maeneo mbalimbali, na baadaye tukajiridhisha kwamba eneo hili la Matui ni eneo zuri sana ambalo tunaweza tukafanya mradi wa kisasa wa umwagiliaji. Ni eneo zuri kwa sababu ukiliangalia eneo lenyewe lilivyo ni eneo ambalo ni tambarare. Kwa hiyo ule mfumo tunaotaka kufanya umwagiliaji ambao tutatumia center pivot, zile mashine zinazokuwa zinatembea kwa ajili ya kumwagilizia, ni rahisi ukizingatia na maeneo ambayo yana milima milima na mabonde. Kwa hiyo ni eneo ambalo lina ukubwa wa takriban ekari 500 ambazo tunaanza nazo, na tulishazindua programu hii, na sasa hivi tayari mchakato ni kama umeshaanza, maana tulikuwa tunasubiri hizi mvua za masika ziishe ili tuweze kuendelea na zoezi zima la kutengeneza miundombinu kwa ajili ya umwagiliaji.
Jatu kwa kirefu chake ni jenga afya tokomeza umaskini. Ilianza mwaka 2016 sambamba na uanzishwaji wa mkakati huu ambao Wizara ya Kilimo inausimamia. Wizara ya Kilimo inatekeleza maagizo ya serikali kwa ujumla kwamba iliagizwa iandae mkakati utakaowezesha vijana kuweza kushiriki katika kilimo. Mkakati huo wakati unaandaliwa, ilifanyika kwanza utafiti wa kujua vijana wako wapi, wanafanya nini, changamoto zao, nini wanachotamani kukiona. Baada ya hapo yakaainishwa mambo ya kimkakati 10 ndani ya mkakati huo. La kwanza ilikuwa upatikanaji wa ardhi, hivyo ilielekezwa halmashauri na pamoja na vijiji watenge ardhi kwa ajili ya vijana. Lakini la pili ilikuwa inahusu mitaji, kwamba taasisi za kifedha na baadhi ya mashirika mengine yaandae yaweze ili kusaidia vijana kuingia kule, lazima yaandae uwepo wa mitaji kwa wale ambao wamejipanga kama Jatu walivyo. Yako mambo mengi, kuna masuala ya uwezeshaji wa ujasiriamali, kuna kilimo cha umwagiliaji ni miongoni mwa ile mikakati kama Jatu wanavyofanya sasa. Lakini pia mkakati kuwaunganisha vijana na mikakati mingine ya vijana wengine ambao imeshafanikiwa kwa miradi mingine. Kwa hiyo Jatu ni moja wapo.
Pia tukija katika viwanda vyetu ambavyo tumevianzisha toka tumeanza kufanya shughuli zetu za kilimo, viwanda na masoko,
Tumefanikiwa kutoa tani 60,000 za mpunga, 75,000 maharage,
tani 380 za mahindi na kutoa lita 11,000 za mafuta ya alizeti. Haya yote yanatokana na kuwa na uhakika wa malighafi ambazo tunazipata kutoka kwa wakulima wetu ambao wanalima na Jatu toka kipindi ambacho tumeanza kufanya shughuli za kilimo.
Kilimo hauanzii angani. Hivi sasa wanapolenga kwenda kwenye kilimo cha machungwa, unaweza ukaona sasa kwamba upande huo sasa hapa wameandaa kitalu mpaka miche iweze kukua, alafu ndo waende kupandikiza. Kwanza Kwa kuanza wanavyoanza kilimo chao ni sehemu ambayo wanakuwa kama wanafanya utafiti. Mazao haya tukilima kwa mfumo huu tutapata nini? Lakini mwisho wa siku wakati wanavuna tayari wanakuwa wameshaelewa walikoanzia ni wapi. Kama mfano hapa unaona vitalu wamepanda, baadaye wakitoka hapa wanaenda kupandikiza kwenye shamba kubwa, maana yake watakuwa wameshajifunza mwisho wa siku. Kwa hiyo JATU wanafanya utafiti, naomba walichukua hilo pia. Lakini la tano, wanatoa elimu. Tumeongea na mwenyekiti mtendaji wa kijiji hiki cha Nkale kwamba hata vijana wanaozunguka eneo hili wanakaribishwa kupata elimu hii. Ni sehemu ambayo wanaichukulia kipaumbele zaidi. Lakini pia jana nimsikiliza mkurugenzi wa JATU akisema JATU pia itatumika kutoa elimu kwa wanafunzi walioko katika vyuo, wanaohitimu kwenye vyuo mbalimbali vya elimu ya kati, wanaosoma kama stashahada, kwa maana kwamba sasa itawasaidia zaidi kujifunza kwa vitendo. Kwa hiyo kama ni swala hilo, maana yake ni kwamba jukumu lao pia kumbe sio tu yale matatu, ni utafiti, lakini pia kutoa elimu. Bado tunaendelea kuona ziara yetu inaendelea. Tukimaliza mkoa wa Tanga hapa, nadhani leo tunamalizia, tunaelekea mkoa wa Morogoro kushuhudia nini JATU wanafanya. Na sisi kama Wizara ya Kilimo tutaendelea kuwasimamia kuhakikisha kwamba sera, mikakati na mipango iliyoandaliwa na serikali kupitia Wizara ya Kilimo inatekelezwa kwa ufanisi, hasa kwa upande wa vijana ambao wamejitolea kushiriki katika kilimo kwa malengo yale yale ya kupata ajira, lakini pia kupata kipato.
Tunategemea kulima machungwa katika eneo hili kwa sababu ni eneo ambalo jiografia yake ni nzuri sana, na ukiangalia ni eneo pia ambayo kuna wakulima wengine wengi wa matunda katika eneo hili. Kwa hiyo tunategemea kuwa na uzalishaji mkubwa wa vinywaji aina ya juice ambazo zitakuwa zinatokana na haya matunda tutakayozalisha katika eneo hili. Shamba hili litatuwezesha pia kuweza kuwafikia na wakulima wengine ambao ni majirani wa eneo la hapa, ambao wakulima hao wataweza kupata soko, lakini pia tutaweza kuongeza uzalishaji kwa kuhakikisha kwamba wakulima wale wanalima kilimo hichi chenye tija ili kuweza kukuza uzalishaji. Na tuliamua kuchagua eneo hili baada ya kupitia ripoti maalum ambayo iliandaliwa na Wizara ya Kilimo mwaka 2017. Ni ripoti ambayo inaonesha kila wilaya ni mazao gani yanaweza kukubali, na tukaona kwamba katika wilaya hili zao la matunda aina ya mchungwa ni zao ambalo tunaweza tukalifanya na likaweza kuleta tija zaidi.
Mpaka sasa tumefanikiwa kuwa na jumla ya wanachama 14,000 ambao hawa wamegawanyika katika makundi manne. Mwanachama namba 1 ni mwanachama mteja. Huyu ni mwanachama anayejiunga na kampuni kwa lengo la kuweza kupata bidhaa zinazozalishwa na viwanda vya JATU na kujihakikishia gawio la faida kwa kila bidhaa ambayo ananunua kupitia mfumo wa JATU wa Jatu Market, ambapo tunamhakikishia mteja wetu kupata gawio la faida. Mwanachama namba 2 ni mwanachama mkulima. Huyu ni mwanachama anayejiunga na kampuni kwa lengo la kujishughulisha ama kujihusisha na shughuli zote za kilimo. Mwanachama namba 3 ni mwanachama mwanahisa. Huyu anajiunga na kampuni kwa lengo la kununua hisa za JATU na kujihakikishia gawio la hisa kila mwisho wa mwaka. Na mwanachama wa mwisho ni balozi. Balozi ni mbunifu, anakuwa na kazi kubwa mbili: kutoa elimu kuhusu JATU na pia kuuza bidhaa za JATU katika jamii inayomzunguka.
Niongeze.
Unataka tena? Kunywa.
Nitakunywa tuko tunatembea tembea.
Narudia tena. Hiyo raza unaisikia humu itakuwa inapatikana hapa, kwa sababu haya machungwa yatakuwa yanalimwa hapa. Okay, tutembee.
Ongoza njia jasiri, muongoza njia.
Kama kawaida yako.
Mambo kwenye video.
Ya, ni kweli.
Kama kwenye video tu.
Eneo ni kubwa, umeliona eh? Ya. Eneo ni kubwa sana.
Hili ni eneo maalum ambalo tumelitenga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunalima zao la maharage. Na kama mnavyoona ni moja ya mashamba ambayo tunao katika eneo hili la Kilindi na linahusika katika kilimo cha maharage ya njano.
Kuna msemo wa Waswahili unasema aheri ya wali maharage kuliko walimwengu. Hapa tulipo ni shamba la maharage. Hivi ni kweli maharage ni bora kuliko mwengu?
Swali lako ni zuri, liko sawa sawa. Na hapa nilipokuleta, hili ni eneo la kilimo cha maharage. Na kama unavyoona mwenyewe jinsi yalivyokuwa mazuri, yamestawi katika weledi wa hali ya juu.
Mkakati tulionao ni kwamba tuweze kufika kila wilaya inayozalisha mazao mbalimbali Tanzania.
Katika eneo hili kama mnavyoona, hii kinachoendelea ni kilimo cha maharage, lakini tunalima kawaida kwamba hatukufanya umwagiliaji kwa sasa hivi. Eneo la hapa kama mnavyoliona pia ni zuri, linaruhusu mazingira ya kufanya kilimo cha kisasa. Kwa kuwa huu ni mwanzo, tunategemea kwamba tunaanza kutengeneza miundombinu ili kuweza kuwa na maji ya uhakika kwa ajili ya matumizi ya kawaida, lakini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kilimo kitakachofuata kinakuwa chenye tija na cha uhakika wakati wote.
Mimi kama mratibu wa taifa wa mkakati huu, tunahimiza vijana wajaribu kuwasiliana na hawa JATU wale ambao bado wanahisi kukwama, ili waweze kupata fursa zaidi ya kuwekeza bila kutumia gharama kubwa, lakini pia wasihangaike kuhusiana na mitaji. Na huo ndio mpango ambao serikali imekuwa nao muda mrefu, ndio mpango ambao tuliutumia wakati tunaendesha mradi wa SAGCOT, ile program ya SAGCOT katika maeneo ya kusini mwa Tanzania, kwamba wale wawekezaji wa nje wanakuja na teknolojia zao pamoja na mitaji, wanakuta mwenyeji ambaye ni mkulima na ardhi yake. Ardhi yake ndo kama wazo ambalo tunaliona katika Jatu Talk. Basi wanakutana pamoja, wanafanya uwekezaji, kwa sababu wale wanakuja na mitaji, wawekezaji wa nje hawana ardhi. Ardhi unayo mkulima. Sasa unaweza kutumia ardhi yako kuwekeza kwa pamoja.
Afu umenileta huku mashambani, lakini sioni kama umetenganisha maeneo kwa mtu mmoja mmoja. Sasa mimi hapa nitajuaje ekari zangu ziko wapi? Anacheka.
Sikiliza, kupitia kilimo chetu cha pamoja kuna mfumo ambao tumeuweka, yani kila mwanachama anapata haki sawa kwa pamoja. So umeona hapa? Hapa kuna wanachama wengi sana. Umeona? Lakini tumeweka utaratibu wa kulima kwa pamoja, alafu mwisho wa siku kuna wastani wa kugawana kwa pamoja. Mfano, ekari moja ya maharage ni gunia 15. Kwa hiyo kila mwanachama wetu anapata haki yake vile vile ya gunia zake 15. Yaani wewe 15 na mwingine 15. Kwa hiyo usijali kuona hivi, usijali kuona hivi, kwa sababu hili ni shamba la wanachama wetu.
Kitu kikubwa tunachomshukuru Mungu ni kwamba tunafanya kazi kwa kujumuisha jamii nzima. Mtu anaweza akawa eneo lolote la Tanzania na akalima kupitia JATU eneo lolote lile lingine Tanzania. Sio lazima wewe ufike shambani na kuanza kuhangaika kutafuta maeneo. Sisi tunao wataalamu ambao pia ni wenyeji ambao wanatafuta wenyeji na wanafuatilia taratibu zote za kisheria kuhakikisha kwamba mashamba mazuri yasiyokuwa na mgogoro, wataalamu wa kilimo kuthibitisha kwamba mashamba ni mazuri kwa ajili ya kilimo yapatikane, na kwa pamoja tunaweza tukalima kwa kushirikiana. Shamba kubwa kama hili tuseme ekari 100, ekari 200 hadi 500, tunaweza tukalima watu kwa kusimamiwa na wahudumu wachache tu ambao ni maafisa wenye taaluma husika, ambao wao wanaweza kumanage kitu kikubwa na kikawafikia watu wengi zaidi, kaokoa ile ya kijana kusema kwamba atoke sehemu aende apambane, atafute eneo, atafute wenyeji, apate eneo, aanze kufanya, inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo JATU ni suluhisho, kwa sababu JATU inachokifanya ni kumhakikishia mtu kwamba inaweza ikaenda na ikatafuta eneo zuri kwa niaba ya yule mtu, na tukalima kwa pamoja na wote tukavuna kwa pamoja, na ikawa imepunguza gharama za kwenda kutafuta. Unaweza kukutana na watu ambao sio sahihi kwa kujikuta umetapeliwa, lakini JATU kwa kupitia wataalamu ambao tunakuwa nao na jinsi tulivyojipanga ni rahisi sana. Kabla miradi yote hii mnayoiona tunayoanza kufanya mpaka sasa hivi, kama tulivyosema kwamba tunafanya kilimo, viwanda, masoko. Tunachomaanisha ni nini? Tunachomaanisha ni kwamba sisi tumeanzia sokoni. Sokoni tumeshafanya utafiti na kujiridhisha ni kitu gani ambacho kinahitajika katika jamii zetu. Kwa mfano, maharage ni zao ambalo kila familia lazima itumie. Ukiachilia mbali jinsi tulivyozoea, lakini pia kiafya. Kwa hiyo tunachokifanya katika soko, tunajua ni kwa namna gani Watanzania wengi wanahitaji kitu fulani. Kwa hiyo lazima tufanye utafiti. Tukishafanya utafiti, tukaingia shambani kulima, tukakiprocess, tuka add value. Lazima uadd value ili kuweza kutengeneza soko la uhakika. Tunacho kile kituo ambacho tumekiona pale katika eneo lile la Kibirashi. Kile ni kituo ambacho kitatumika na kinatumika kwa ajili ya kuprocess mazao yale tunayoyalima hapa, kuhakikisha kwamba tumeyapaki ili tuyafikishe kwa mteja. Ila tumetengeneza mfumo wa kitaalamu ambao unaweza kumfikia mtu yeyote sehemu yoyote aliyepo. Ukiwa Musoma, ukiwa Mwanza, ukiwa Songea, ukiwa Dar es Salaam, ukiwa Arusha, ni rahisi kuingia kwenye application ya JATU ambayo ni Jatu Market na ukaweka order ukapata bidhaa popote ulipo. Lakini hili ni soko sio kwa ajili ya JATU tu.
Wakulima wengine wanaolima mazingira ya karibu ambao tuko pamoja nao, sisi mazao tunayolima bado hayatoshelezi soko tulilonalo. Kwa hiyo ni rahisi sisi kuwashauri wakulima wa jirani waliopo wauze kupitia Jatu, kwa sababu uhakika wa soko Jatu upo.
Hi. Mbona udelelo?
Usijali. Sisi ndo Jatu PLC. Tunajali mteja. Unalima bila stress.
Katika mkakati wa mwaka 2020 2021 tutalima ekari nyingi zaidi kutegemea na hizi tulizolima sasa hivi. Hesabu zinaonyesha kwamba ukuaji ni mara tatu ya kile tulichokuwa nacho kwa sasa hivi. Kwa kama tulilima ekari 5,000 tunategemea kuongezeka zaidi ya mara tatu kutoka hapo. Na kwa mwaka huu tunaenda kuongeza baadhi ya mazao ambayo mazao hayo yataingia katika soko letu kwa kipindi cha mwaka 2021. Moja ya zao ambalo tunategemea kuongeza ni zao la kitunguu ambalo bado halijaingia sokoni pamoja na zao la viazi. Lakini sambamba na hayo tayari tuna mazao mengine ya kimkakati ya muda mrefu ambapo tuna zao la chungwa pamoja na parachichi kama mlivyoelezewa. Kuhusu chungwa nadhani mradi umeshaanza sasa hivi mwezi wa 10 hapa tunasubiri mvua zianze kwa ajili ya kuweza kuanza taratibu za kupanda shambani. Ni washauri na ni watake wale ambao mna nia ya kushiriki katika mradi wa machungwa. Ni mradi ambao hatutawekeza nguvu kubwa sana kwenye kulima, tutawekeza nguvu kubwa sana kwenye kiwanda. Shamba tunaloenda kutengeneza la chungwa ni kwa ajili tu ya mfano. Kwa nini? Tumefanya utafiti katika wilaya ya Muheza, Handeni, tumejiridhisha machungwa ni mengi sana. Changamoto iliyoko kubwa pale sio mazao, changamoto ni soko.
Mkakati wa Jatu ni kuhakikisha kwamba kupitia mkakati wa serikali wa vijana kushiriki katika kilimo, tunawafikia Watanzania kila wilaya ama mkoa na kuhakikisha kwamba tunawaunganisha na kufanya kilimo jumuishi ama kilimo shirikishi, na kwa kufanya hivyo tutaweza kutoa suluhisho la umaskini ama kuweka uwanda mpana kwa kila Mtanzania kuweza kuwekeza katika kilimo, kwani kilimo ni sehemu ya ajira, na kwa kupitia kilimo basi tutaweza kupanua wigo mpana kwa vijana mbalimbali ambao ni wasomi kutoka vyuo vikuu, nao pia kuweza kupata sehemu ya kujiajiri ama kuweza kupata sehemu ya ajira na kuweza kuacha tu kuitegemea serikali kuwafanyia kila jambo ama kuwafanyia kila kitu.
Mimi nimepata mafunzo mengi kupitia Jatu, kampuni ya Jatu. Hata mwaka huu niliweza kupanda shamba langu la alizeti, lakini nilitumia planta ya Jatu. Waliniazimisha Jatu free kabisa bila nani yoyote ile. Ina maana utaona kwamba wao wako kwenye kuinua kilimo. Maana yake wangekuwa wanakodisha tungesema wanaweza kuwakwaza watu wengi, lakini waliweza kunipatia hivi. Lakini tuwaombe na wengine wenye uwezo wa kufanya hivi waje na tuwasapoti. Kama serikali tunatakiwa tuendelee kutoa ushirikiano kwa wenzetu.
Jatu ni ndugu zetu. Jatu ni watu ambao wanawezesha kilimo kwa kisasa sana. Wana mifumo rafiki, mifumo inayomruhusu mtu kuwekeza bila kutoa jasho, lakini mifumo inayomruhusu pia mlaji kununua kitu chenye ubora na uhakika akiwa hana mashaka na uzalishaji wake. Na wana mfumo mwingine mzuri zaidi, kwa mfano hapa kwetu sisi wa home delivery, ukiagiza kilo 5 zako za sembe wanakuletea mpaka nyumbani. Kwa hiyo ni watu ambao wamekuja kuleta kilimo cha kisasa na uteja wa kisasa kwenye bidhaa za kilimo. Mara kadhaa wamekuja hapa wanapiga kambi, wananunua mazao kwa wakulima kuwezesha biashara yao iende, lakini pia na wenyewe pia soko limekuwa kama mdau kwao kujifunza na kufanya tafiti mbalimbali kuhusiana na namna kilimo kinavyokwenda, wakulima wanavyoshughulika na mambo, wafanyabiashara wanavyokwenda, ili pia katika mambo yao mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo kwa kifupi, Jatu ni partners wetu katika biashara, lakini pia ni partners wetu katika kuwezesha kilimo na wakulima waweze kufanya kazi vizuri.
Leo tupo katika wilaya ya Kilombero tukitembelea mashamba ya mpunga yanayolimwa na kampuni hii. Haya ni mashamba ambayo tunalima kwa kushirikiana na wanachama wetu walioko maeneo mbalimbali Tanzania. Mtu anajiunga Jatu na kushiriki na vijana wetu ambao ni wataalamu katika taaluma hii kuhakikisha kwamba tunapata mashamba mazuri, lakini vile vile tunakuwa na wataalamu ambao wanaweza wakahudumia shamba kuanzia hatua ya kwanza ya kuliandaa, kuvuna mpaka kuhifadhi mazao. Kwa hiyo hapa tuko katika mchakato wa kuvuna sasa hivi, ni tangu tuanze kupanda kuanzia mwezi wa 11 mwaka jana, mwezi wa 12 mpaka sasa hivi tumefika hatua ya kuvuna. Tunamshukuru Mungu, kazi inaenda vizuri.
Bwana.
Eh?
Bwana, nini tena?
Bwana we. Nilikuwa nasikilizia milio. Ili dude nilivyokuwa nasikilizia vishindo vyake hapa chini linavyotembea unasikikaje likiwa linapita kwenye ardhi? Yaani kama vile mtu anavyoitega treni katika reli ikiwa inatembea milio.
Lile ni kwa ajili ya kuvunia mpunga. Kwa ajili ya kuvunia mpunga. Ndio maana unaona hapa linavuna.
Sasa kile pale kinachotokea kwenye exhaust kile nini?
Aha, yale tunaita makapi. Yaani mpunga unavovunwa ukiingia mule mule kwenye mashine, ule mpunga unajitenga na majani. Kwa hiyo majani yanakuwa yanaanguka, mpunga unabaki, alafu ule mpunga unakuwa unakingwa na viroba. Ya.
Manake majani ndio yale yanatoka kwenye exhaust.
Ehe, yani pale umeshajichembua majani pembeni, mpunga uko pembeni. Ya.
Kwa hiyo kumbe hapa ndo kinapolimwa cha mtume hapa.
Kilombero moja.
Mpunga mchele.
Na ndio maana unakuta eneo lote limetawaliwa na harufu ya mpunga, kwa sababu hili ni shamba la mpunga.
Watanzania wanaopenda kulima ni wengi, lakini wengi wao wako bize na kazi zingine ambazo pia zinaingiza kipato. Sasa ni rahisi kuwa na mfumo kama wa Jatu ambao mfumo huu unatusaidia sisi kuweza kuwahudumia Watanzania wengi, lakini vile vile kulima maeneo mengi ambayo yanaweza kusababisha tukawepo na chakula cha kutosha katika mashine zetu. Tunachokifanya sasa hivi ni nini? Sasa hivi mkakati wetu kama sasa hivi tunavyoendelea Kilombero, tuna takriban zaidi ya ekari 2000 tunazozilima, lakini tunataka kuhakikisha kwamba tunapata angalau ekari 5000 katika wilaya hii kabla hatujaanza kuingia maeneo mengine kwa ajili ya kulima mpunga. Wakati tunasajili kampuni hii tulianza na mradi wa kwanza kule Kibaigwa, ambapo ndipo tulipoanza kuzalisha unga pamoja na mafuta ya alizeti. Lakini baadaye tulianza kulima Kiteto. Baadaye tukaanza kulima Kilombero, ambapo pia tumefungua kiwanda kwa ajili ya kuchakata huu mpunga ili kutengeneza bidhaa ambayo ni mchele. Kwa miaka 10 kutoka sasa naiona kwamba Jatu itakuwa imefikia wilaya nyingi, lakini tutakuwa tumetengeneza ajira za kudumu za kutosha, na vile vile tutakuwa tumewezesha Watanzania wengi kujua matumizi bora ya teknolojia. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba tunaenda kutengeneza kitu kinaitwa food security kwa ajili ya Tanzania na Afrika, kwa sababu tukiwa na ardhi nzuri kama hii tulionayo Tanzania, ni rahisi kuweza kuilisha dunia. Na mkakati wetu ni kwamba lazima tufike huko. Na ili tufike, ndio maana tumejisatiti kuhakikisha kwamba tutadili na vijana ambao wana nia na wana lengo la kufanya.
Kwa niaba ya Wizara ya Kilimo, kwanza tunashukuru uwekezaji wa kampuni ya vijana hawa Jatu ambao tumekuwa nao takriban sasa miaka 4 kuelekea 5, tukijaribu kuwasimamia na kuwaongoza kutekeleza sera, mikakati na mipango ya Wizara ya Kilimo.
Mnaweza mkaona kwamba sasa hivi wanaoendesha uchumi wa nchi hii asilimia kubwa, hata kwa hicho kiwango kidogo kidogo, ni sisi wenyewe wenye asili ya Tanzania. Kwa hiyo mimi nafurahi kuona kwamba yale ambayo tunayazungumza kila siku, yale ya kusema kwamba fanya unaloweza, liwe ni la cherehani ndogo, liwe ni la shamba dogo, liwe ni la kiwanda kidogo, hiyo ndio safari ya kwenda kwenye uchumi mpana na mkubwa. Hatuna shida tena ya vijana kwamba hawana uwezo. Vijana uwezo wanao, mawazo mazuri wanayo, wanachohitaji ni kusukumwa kidogo tu. Kwa hiyo mimi niombe kwamba kwa upande wetu sisi sasa, serikali pamoja na taasisi zetu, lazima tuondokane katika kuwa na hali ile ya kujifungia kwa yale mawazo yetu ya asili tu. Lazima sasa tuende haraka kwa kupokea mawazo mapya na kuyasaidia, hata kama ikibidi kurekebisha sheria na kanuni ili kuweza kupokea haya mawazo mapya. Kuta mtu anatembea akienda benki, naambia kwamba labda leta kwanza dhamana, hiyo dhamana hana, anazunguka anaenda kushoto kulia, kushoto kulia, matokeo yake anakata tamaa, anaona kwamba labda basi bora nirudi kwenye hizi ajira, na hizo ajira zenyewe hazitoshi. Kwa hiyo mimi naona kwamba huu ni mwanzo mzuri. Najua wapo wengi ambao wamethubutu, lakini leo tunaizungumzia Jatu. Nasema Jatu mmefanya mambo mazuri makubwa, hongereni sana.
Kwa wakati tumeanza kutoka tukiwa na chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, vijana ndio wa kwanza kabisa kutushika na kutupa nafasi ya kuweza kufanya yote haya, na tumekuwa tukishirikiana ushauri, kutupa maelekezo, lakini vile vile tunafanya kazi kwa ukaribu sana sana na Wizara ya Kilimo, ambao tangu kipindi cha uzinduzi walifika tukazindua, ndipo unapoona hii miti tuliipanda ya matunda. Hapo tunataka tutengeneze garden, mtu anapokuja shambani sio lazima aende kununua matunda nje. Tunaweza tukatengeneza hapa hapa na tutamwagilizia kwa sababu tuna miundombinu. Ni kazi ambayo itakuwa ni rahisi sana, lakini pia itakuwa ya mfano. Kwa Wizara ya Kilimo tuko nao, tunafanya nao kazi vizuri, wanatusaidia katika kuhakikisha kwamba tunapata hizi ardhi pasipokuwa na migogoro, na vile vile serikali ya kijiji ya eneo hili inatupa ushirikiano mzuri sana. Raia wa maeneo ya jirani wanakuja, tunashirikiana, lakini vile vile wanajifunza na tunajaribu kuwaelekeza namna gani wanaweza kufanya kama vile tunavyofanya ili kuongeza tija.
Jatu ni walimu ndani ya kijiji changu.
Wametoa elimu nyingi, wametoa fursa nyingi, wametoa ajira nyingi, na tunaishi vizuri. Na JATU tumewahesabu ni marafiki na ni ndugu wa karibu. Tunashirikiana na wananchi wote kwa ujumla, hata kwa hiyo asilimia ya vijana. Ukiangalia nguvu kazi ya vijana walioko hapa ni wengi kuliko wazee.
Na Magufuli Jatu, Mama Samia Jatu, Majaliwa Jatu,
Jatu safi, Jatu safi,
Jatu,
Jatu safi, Jatu safi, Jatu safi, Jatu safi,
Serikali itaendelea kujenga mazingira wezeshi kuhakikisha kwamba kuna amani ya kutosha. Pale ambapo wanahitaji msaada watapewa, kwa maana ya kuhakikisha kwamba sasa wao wanafanya kazi zao katika mazingira ambayo ni mazuri. Tuliongea na mkurugenzi wa halmashauri ya Kiteto, akaonyesha dhahiri kwamba ana ushirikiano mzuri na JATU, lakini pia kwamba na ataendelea kuwa nao kwa sababu na yeye pia amenufaika kama mkulima, kama wakulima wengine.
Hata tunavyosema kwamba tunapata haya mashamba, si rahisi kuamka tu ukafika sehemu pasipo kupata wenyeji. Na mara nyingi wenyeji tunaopata kutokana na mwongozo wa Wizara ya Kilimo. Wamekuwa na sisi bega kwa bega, hata ukipiga simu mtu anakupa mwongozo kwamba nenda sehemu hii, na ukifika pale utakuta mtu akukupokea na kufanya naye kazi. Kwa swala hili Wizara ya Kilimo kwa kweli tunaishukuru na tunaiomba kama inavyofanya kwa JATU iendelee kufanya hata kwa vijana wengine, ili kuweza kuhakikisha kwamba vijana wanashika kazi yao ya msingi ya kusimamia kilimo na uchumi.
Naongeza na kipato.
Jatu Talk ni mfumo ambao unaenda kutusaidia kuwafikia watu wengi zaidi. Kwa sababu gani? Sisi leo tuko Kilombero, lakini kuna mtu mwingine yuko Katavi. Katavi mpunga unakubali sana sehemu fulani. Yule kijana aliyoko pale kupitia Jatu Talk anaweza kaja na idea nzuri ya kusema kwamba nataka nishirikiane na JATU tulime mpunga katika eneo la Mbeya. Na JATU tukafika na tukalima na tukazalisha bidhaa na tukaziingiza sokoni. Lakini vile vile tunao vijana wengine ambao pia wataangalia fursa ya kushiriki na JATU kupitia maeneo mbalimbali. Ndio maana tuna mnyororo mzima wa thamani kuanzia kuzalisha bidhaa mpaka kule tunakoitoa. Kwa maana tunaanza kwenye kilimo, tunaanza kwenye viwanda, tunaenda kwenye masoko.
Mwisho kabisa, naomba niwakaribishe wanahisa wa JATU, wakulima wa JATU, wanachama wa JATU na wale wageni wote ambao wangetamani kujua JATU ni nini, inafanya kitu gani. Wakaribie tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka 2020 katika ukumbi wa Blue Pearl Hotel Ubungo Plaza saa 2 asubuhi mpaka saa 11 jioni tutakuwa na mkutano mkuu wa wanahisa. Ajenda kubwa ambayo tunaenda kuzungumza pale, ukiacha ajenda zingine nyingi ambazo zipo, ni mchakato mzima wa soko la hisa ambao tumekuwa kwa muda mrefu tukishughulika nao. Hatimaye sasa JATU rasmi inaingia kwenye soko la hisa. Karibuni sana nyote muweze kusikia namna gani JATU inaenda kuwakomboa Watanzania wote. Kiingilio cha mkutano huu ni t-shirt ya JATU ambayo inapatikana kwa gharama shilingi 20,000 tu katika Jatu Market. Kuna application maalum kabisa ambayo utaingia utajiwekea oda yako ya t-shirt ili uweze kushiriki katika mkutano huu. Usikose saa 2 kamili mpaka saa 11 jioni. Wapi? Ubungo Plaza, Blue Pearl Hotel. Kwa maelezo zaidi unaweza kutupigia simu namba 0758 39 67 67. Narudia 0758 39 67 67 ili kuweza kujipatia t-shirt yako na kujipa uhakika wa kuweza kushiriki katika mkutano huu mnamo tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka 2020. Karibuni sana.
Lima ukiwa nyumbani, na leo tutakwenda kuhakiki kila kilicho chetu. JATU ni zaidi ya mazungumzo.
Jatu.
Simama, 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 simama. Simama kidogo.
Twende wote. Wakina mama vigeregere. Haya, haya, Jatu. Haya, twende Jatu.
Chukua kitabu chako, chukua kitabu chako, nyosha namna